Karibu tena mwanamichezo. Yanga leo akiingia uwanjani kuendeleza kusaka ubingwa wa NBC Premier League. Hii sio taarifa njema. Mshambuliaji raia kutoka Burkina Faso Stephane Aziz Ki ambaye anacheza katika timu ya Wanajangwani, timu ya Yanga, siku ya leo ataukosa mchezo huo ambapo Yanga wanaingia kucheza na Ruvu Shooting, na ni mida ya saa 12:15 Yanga wataingia uwanjani kucheza na Ruvu Shooting katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kiungo huyo mshambuliaji alikuwa katika majukumu ya timu yake ya taifa ya Burkina Faso na anatarajiwa kurejea siku za hivi karibuni, lakini ilitarajiwa aweze kurejea siku hii ya Jumatatu, lakini kutokana na changamoto ya uviko 19 Stephane Aziz Ki amegundulika kuwa na korona. Hivyo kwa taratibu za afya nchini Morocco, wageni hupimwa uviko 19 kila baada ya siku tatu, na Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji watatu wa Burkina Faso ambao walikutwa na maambukizi ya virusi vya korona baada ya kipimo hiko kufanyika baada ya mchezo, hivyo hata kuwa sehemu ya mchezo kutokana na kukwama Morocco kwa sababu ya kukutwa na uviko 19. Uongozi wa Yanga umefanya jitihada za kuwasiliana na chama cha soka nchini Burkina Faso na kupata taarifa kuwa Aziz Ki atafanyiwa vipimo vingine leo Jumatatu. Kama mambo yakiwa mazuri, atajiandaa na safari yake ya kurejea Tanzania. Hata hivyo, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi anao wachezaji wengi bora, hivyo kukosekana kwa Aziz Ki haiwezi kuwa tatizo kuelekea mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Una nafasi kutochea maoni yako. Pole Stephane Aziz Ki, Mungu akujalie afya njema, tunakuombea upone haraka na urudi katika majukumu yako ya soka ya kila siku. Wanajangwani wamekumisi. Kwa habari mbalimbali za kimichezo, kaa karibu nasi.